Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu. Kuna kauli moja ninapenda sana ninapoisikia ikizungumzwa, subiri kwanza kumzika. Subiri kwanza kumzika. Je, wewe ukifa kuna masubirio yanaweza yakatokea kwenye maisha yako? Kuna mtu anaweza kusubiri, kuna mtu anaweza kusema subiri kwanza kumzika, au ukifa watawahi kusema mzike haraka. Nimeanza hivyo na kauli, sijatoka nje ya neno la Mungu. Kuna jambo ambalo napenda kukushirikisha wewe. Unapoishi duniani au unapoishi maisha haya duniani, ukiwa na Kristo Yesu unatakiwa kutengeneza ushuhuda, si wa kumwamini basi, lakini pia wa kumwamini na kutenda. Ukiwa kwenye mazingira ya kanisa, ukiwa kwenye mazingira ya makusanyiko ya watu, mizunguko mitaani, lazima uishi maisha ambayo yatakuwa yanakupa wewe nafasi ya wale watu kuiona thamani yako ya kuwa na Yesu. Ila hakuna haja sana ya kuficha kule kuwa kwako na Yesu kwenye maisha yako. Unatakiwa kama uko na Yesu na unamwamini Yesu, basi umfunue kwa watu na watu waweze kujua kuwa uko na jembe, uko na mwamba imara ambao hautikisiki. Ni kweli Yesu unaye, lakini kuna kitu ambacho unatakiwa kuzingatia kwamba kama una Yesu basi unayo imani, na kama una imani unatakiwa kuwa na matendo ambayo yanaonekana kuwa ni kichocheo cha ile imani kuonekana kwamba inafanya kazi pamoja na watu wanaokuzunguka. Kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, nitasoma neno la Mungu kuanzia mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ina maana sifa ya kwanza ya huyu mwanamke ambaye ni mwanafunzi Dorcas, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Kwa hiyo tunaangalia kwamba sadaka alizozitoa na ziliandamana au zilishabihiana na matendo aliyokuwa nayo kwenye hiyo jamii aliyokuwa anaishi huyu mwanafunzi. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba pamoja na kumwamini Yesu, pamoja na kujifunza kwa mitume wa Yesu ambao walikuwa wakifundishwa kina Paulo na Petro kipindi hicho, huyu mwanafunzi aliweza kuelewa na kuwa na matendo mema ambayo alipokuwa akiishi pamoja alikuwa na imani, na imani ni kitu cha ndani, lakini kinadhihirishwa kwa matendo. Ina maana matendo aliyokuwa nayo yalikuwa ni mema, ambayo kama angekufa huenda wangesema subiri kumzika. Sasa je, wewe ukifa watasema subiri kumzika? Tuendelee kusoma kidogo, alafu tutaona kitu cha muhimu sana ambacho Mungu amekikusudia na amekipanga kwa ajili yetu siku ya leo. Mstari wa 37 inasema, ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Ikawa siku zile alipougua alikufa, nao walipomaliza kumwosha akiwa ni maiti walimweka orofani. Ina maana tunajua tafsiri, mtu akifa akioshwa atawekwa kwenye jeneza na kuweza kwenda kuzikwa, lakini huyu ameoshwa na kuwekwa orofani. Ina maana hapo kauli ya kwamba subiri kumzika tunaiona na inatafsirika. Na je, kwa nini walimweka orofani? Huenda kuna vitu ambavyo alikuwa